Vaginal flora ni jumuiya ya kawaida ya bakteria na fungus wanaoishi ndani ya uke wa mwanamke. Ingawa inaweza kuonekana kuwa ni jambo la kushangaza, uwepo wa viumbe hawa ni muhimu kwa kudumisha afya ya uke na kuzuia maambukizi. Aina za kawaida za bakteria katika vaginal flora. Lactobacillus, hawa ni bakteria wazuri ambao husaidia kudumisha pH ya kawaida ya uke ambayo ni tindikali kidogo. pH hii inazuia ukuaji wa bakteria hatari na fangasi. Bakteria wengine mbali na Lactobacillus kuna aina nyingine za bakteria ambazo zinaweza kuwepo katika vaginal flora kama vile Gardnerella, Staphylococcus na Streptococcus. Hizi kwa kawaida hazisababishi shida ikiwa ziko katika idadi ndogo. Jinsi vaginal flora inavyosaidia kudumisha pH ya kawaida. Kama ulivyoona hapo awali, Lactobacillus husaidia kudumisha pH ya kawaida ya uke ambayo inazuia ukuaji wa bakteria hatari. Kuzuia maambukizi. Bakteria wazuri katika vaginal flora hushindana na bakteria hatari na fangasi kwa nafasi na virutubisho na hivyo kuzuia maambukizi. Kutoa vitu vyenye manufaa. Baadhi ya bakteria katika vaginal flora hutoa vitu kama vile asidi ya lactic na hydrogen peroxide ambayo husaidia kuzuia ukuaji wa bakteria hatari. Mambo yanayoathiri vaginal flora. Moja, antibiotics yanaweza kuua bakteria wazuri katika vaginal flora na hivyo kuongeza hatari ya maambukizi. Mbili, douching. Douching inaweza kuvuruga usawa wa asili wa vaginal flora na kuongeza hatari ya maambukizi. Mbadala wake, tumia maji ya uvuguvugu kusafisha nje ya uke. Epuka kutumia sabuni zenye manukato au bidhaa za usafi wa kike kwenye uke. Tatu, mabadiliko ya homoni. Mabadiliko ya homoni wakati wa hedhi, ujauzito au menopause yanaweza kuathiri vaginal flora. Nne, usafi. Mstari wa usafi usiofaa au kupita kiasi unaweza kuvuruga vaginal flora. Ikiwa unapata dalili kama vile kuwasha, kuungua, kutokwa na harufu mbaya au maumivu wakati wa kujamiiana, inaweza kuwa ishara ya maambukizi. Ni muhimu kuwasiliana na mtaalamu wa afya ili kupata utambuzi sahihi na matibabu. Mimi ninayejali afya yako, Abdul-latif. Natumai umejifunza kitu, basi usisahau kushare na kwa wengine wapate kujifunza.